Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darsa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu umuhimu wa swala za usiku. Dada zangu katika iman, swala za usiku zimethibiti kuweko katika Quran na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa minal layli fatahajjud bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Na amka usiku kwa ibada ni ziada ya sunna hasa kwako wewe, huenda Mola wako mlezi akakunyanyua cheo kinachosifika. Pia amesema Allah subhanahu wa ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Na waja wa Arrahman mwingi wa rehema ni wale wanaotembea ulimwenguni kwa staha, na wajinga wakiwasemeza hujibu salama, na wale wanaokesha kwa ajili ya Mola wao mlezi kwa kusujudu na kusimama. Kasema pia Bilal bin Rabih radhiallahu anhu kuwa amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alaikum biqiyami llail fa innahu da'abu salihin qablakum wa qurbatan ila Allah wa takfirun lisayiat wa manhatan anil ithm wa matradatun liddai anil jasad. Yani anasema huyu Bilal bin Rabih radhiallahu anhu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, shikamaneni na swala za usiku, kwani hichi kilikuwa ni kitendo cha wacha Mungu waliotangulia kabla yenyu, na ni kitendo ambacho kinawasongeza karibu na Mola wenyu, na kinafuta madhambi, na kinakukingeni na vitendo vibaya, na kinaondosha maradhi katika mwili. Kutoka pia kwa Abdullah bin Salam kuwa amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha nnas afshu salam wa at'imu at'ama wa sallu bil-layli wan-nasu niyamun tadkhulu al-jannata bisalam. Yani, enyi watu, toleaneni salam na lisheni chakula na salini usiku wakati ambapo watu wamelala. Mkifanya haya mtaingia peponi kwa salama. Pia amesema Jabir radhiallahu anhu kuwa amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna fil layli sa'atun la yufiquha rajulun muslimun yasalu llaha khairan min amri dunya wal akhirati illa a'tahu iyyahu wa dhalika kulla lailati. Yani anasema huyu Jabir kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika usiku kuna saa ambayo Muislamu akipata na akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala jambo la kheri katika mambo ya dunia na ya akhera, basi atapewa, na ni kila siku usiku. Kasema pia Amr bin Abbas kuwa amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, aqrabu ma yakunu rabbu min al-abdi fi jawfi al-layli al-akhir fa in istata'ta an takuna mimman tadhkuru llaha fi tilka saati fakun. Yani anasema mja anakuwa karibu sana na Mola wake wakati wa usiku wa mwisho, na ikiwa unaweza kuwa miongoni mwa wanao mdhukuru au wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala wakati huo, basi fanya. Dada zangu katika imani, tuangalie wakati wa sala hizi za usiku. Ama wakati wa sala za usiku unaanza baada ya Isha na unakwisha unapoingia alfajiri, na inaweza kuswaliwa mwanzo wa usiku au katikati, lakini ni bora zaidi kuiswali wakati wa mwisho wa usiku.
Kasema Abu Dharr radhiallahu anhu, nilimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni wakati gani ulio bora kwa swala ya usiku? Akajibu akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Abu Dharr, jawfu lleili lghabiri au nisfu lleili wa qalilun fa'iluhu. Akamwambia Mtume, yani akamjibu Abu Dharr, usiku wa mwisho au nusu ya usiku, na wachache tu wanaofanya hivyo, yani wanaosimama kusali wakati huo. Dada zangu katika imani, tuangalie idadi ya raka za sala za usiku. Ama idadi ya raka za sala za usiku inategemea na uwezo wa mtu anayetaka kuiswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali raka 11. Hadithi ya Abu Salama kasema, nilimuuliza Bi Aisha radhiallahu anha, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali raka ngapi wakati wa sala ya usiku? Akasema Aisha radhiallahu anha, ma kana Rasulullahi yazidu fi Ramadan wala ghairihi ala ihda asharata rak'atan, yani alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hazidishi katika mwezi wa Ramadhan wala wakati mwingine zaidi ya raka 11. Yusalli arba'an fala tas'al an husnihinna wa tulihinna thumma yusalli thalathan, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali raka 4 na usiniulize unyenyekevu wake na urefu wake katika hiyo swala, halafu anaswali raka 3. Dada zangu katika imani, tuangalie pia yanayopendekezwa kwa anayetaka kuswali usiku. Yafuatayo ni baadhi tu ya mambo ambayo yanapendekezwa kufanywa na yule anayetaka kuamka usiku kuswali, na ni kama ifuatavyo. Jambo la kwanza ni kuweka nia ya kuamka usiku. Yaani inapendekeza yule anayetaka kuamka usiku kuswali aweke nia wakati anapotaka kulala, kwani ikiwa atapitiwa na usingizi, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamwezesha na kumwandikia thawabu zake kamili bila kupunguza kitu, kufuatana na nini, na nia yake. Na amesema kadhalika Abu Darda radhiallahu anhu kuwa amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ata firashahu wa huwa yanwi an yaquma fayusalli min al-layli faghalabatuhu ainahu hatta yusbah kutiba lahu ma nawa wa kana naumuhu sadaqata alayhi min rabbihi. Yani anasema huyu Abu Darda kuwa amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakayekwenda kulala akiwa na nia ya kuamka usiku kwa ajili ya kuswali na usingizi ukamzidia mpaka asubuhi, ataandikiwa thawabu kama alivyonuia, na usingizi ule utakuwa sadaka yake kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama yanayopendekezwa mambo, jambo la pili inayopendekezwa kwa anayetaka kuswali usiku ni kuomba dua. Kasema Ubadat bin Samit kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mwenye kusema wakati anapoamka usiku kuswali, la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, yani hapana mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika wake, yeye ni ufalme wote ni wake, na zake yeye sifa zote njema zinamstahiki yeye, naye ni muweza wa kila kitu. Kisha endelee kusema subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allahu wallahu akbar, yani ametakasika Mola mtukufu na shukrani zote zinamstahikia Allah subhanahu wa ta'ala, na hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha endelee wala haula wala quwwata illa billah, naye ni mkubwa na wala hapana hila wala nguvu isipokuwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma daa rabbi ighfirli, kisha akasema ewe Mola nisamehe. Kasema pia Ibni Abbas radhiallahu anhu, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiamka usiku kwa ajili ya swala za usiku anasema Allahumma lakal hamdu anta nuru samawati wal ardi wa man fihinna walakal hamdu anta rabbi samawati wal ardi wa man fihinna walakal hamdu anta alhaq wa wa'duka haq wa liqa'uka haq wa qawluka haq wal jannatu haq wan naru haq wa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam haq wasaatu haq. Yani alikuwa Mtume akiamka anasoma dua hii na anasema kadhalika, yani anasema ewe Mola, sifa zote njema ni zako wewe, ndiye nuru ya mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake, na sifa zote njema ni zako wewe, ndiye Mola wa mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake, na sifa zote njema ni zako wewe, ni haki na ahadi yako ni haki na kauli yako ni haki na pepo ni haki na moto ni haki na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni haki na qiyama ni haki. Kisha anaendelea kusema Allahumma laka aslamtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ilayka anabtu wa bika khasamtu wa ilayka hakamtu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu anta almuqaddimu wa anta almuakhiru anta ilahi la ilaha anta. Yani anasema ewe Mola wangu, anaendelea kwa kusema dua hiyo, ewe Mola wangu, kwako nimetegemea na kwako nimeregea, na wewe nimekuamini na kwako nimetegemea, na wewe nimekuamini na kwako nimetegemea, na kwako nimerejea, na kwa ajili yako nahasimiana, na kwako wewe nimehukumia. Basi nisamehe madhambi yangu niliyoyafanya kwa siri na niliyoyafanya kwa uwazi au kwa dhahiri. Wewe ndiye mwenye kutanguliza na wewe ndiye mwenye kuakhirisha, na wewe ndiye Mola wangu, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Kwa hivyo inampasa mtu aseme dua hii kama vile alivyokuwa akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika yanayompasa mtu kutekeleza kwa yule anayetaka kusimama wakati wa usiku ni kuswali rakaa mbili hafifu. Yani inapendekeza kwanza aanze kuswali rakaa mbili hafifu, halafu arefushe kisomo kiasi atakavyoweza. Kasema Aisha radhiallahu anha, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idha qama min al-layli liyusalli iftataha salatahu birak'atayn khafifatain. Yani alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiamka kuswali usiku alikuwa kwanza anaswali raka mbili hafifu. Na pia Abu Huraira radhiallahu anhu kasema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha qama ahadukum min al-layli falyaftatih salatahu birak'atayn khafifatain. Yani akiamka mmoja wenyu usiku kuswali, basi na aanze kwa kuswali raka mbili hafifu. Ama kwa mwenye usingizi alale mpaka usingizi uishe. Ikiwa wakati wa kuswali atakuwa anasinzia, basi alale kwanza mpaka usingizi uishe. Kasema Abu Huraira radhiallahu anhu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha qama ahadukum min al-layli fastajama al-Qur'anu ala lisanihi falam yadri ma yaqulu falyadtaja. Yani ikiwa mmoja wenyu ataamka usiku na akawa anaichanganyisha Qur'an wakati wa kusoma kwa sababu ya usingizi kiasi ambacho atakuwa hafahamu nini anasema, basi na alale. Dada zangu katika imani. Na jambo lingine ni kuamsha watu wa nyumbani kuswali. Pia inapendekeza anapoamka usiku kuswali, kwa yule anayetaka kuswali sala za usiku, awaamshe watu wake wa nyumbani ili na wao wapate kuswali, yeye atapata thawabu kama vile watakavyopata wao. Kasema Abu Huraira radhiallahu anhu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha ayqadha ar-rajulu ahlahu min al-layli au salla rak'atayn jami'an kutiba fi dhakarain wadhakirat fi dhakirina wadhakirat, yani ikiwa mtu atamwamsha mkewe usiku na akaswali au wakaswali pamoja rakaa mbili, wataandikiwa katika wale wanaume na wanawake wanaomkumbuka sana Allah subhanahu wa ta'ala. Shukran jazila.